Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Utume TV, karibu tena katika tafakari yetu ya kila asubuhi katika kipindi cha Amka na Bwana. Na tafakari ya leo inasema mtenda umishonari mkuu. Mtenda umishonari mkuu. Na fungu letu elekeza inatoka katika kitabu cha Yohana 6:38. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, karibu tena katika tafakari yetu ya leo. Kaniongoza mimi, kaongoza watazamaji na wasikilizaji katika jina la Yesu, amina. Na somo letu la leo, mwandishi anajaribu kutuonyesha kwamba ni nani huyu ambaye ni mishonari mkuu na wito wake kwetu ni wito gani huo. Na somo letu linaanza kwa kusema kwamba hitaji kuu la ulimwengu ni juhudi zilizowekwa wakfu kwa ajili ya wokovu wa roho. Hilo ndilo hitaji. Ni kweli kwamba kuna mahitaji mengi hapa ulimwenguni, kuna habari za kutafuta pesa, kuna habari za kutafuta uchumi mzuri na kutafuta kufanikiwa, lakini tunaambiwa kwamba tutafute kuokoa roho. Na anasema Yesu anatamani kwa ukamilifu wa uweza wake awaimarishe watu wake ili kupitia kwao ulimwengu wote uzingirwe na mazingira ya neema yake. Watu wake watakapojitoa kikamilifu kwa Mungu kwa moyo wote, wakitembea mbele zake kwa unyenyekevu na imani, atatimiza kusudi lake la milele kupitia kwao. Kumbe Mungu anahitaji watu ambao watajitoa kikamilifu ili kusudi la mishonari huyu mkuu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye alipokuja katika ile karne ya kwanza aliweza kudhihirisha mishonari wake kwa watu kwa kuokoa roho. Kwa hiyo anatamani kwamba mimi na wewe tuweze kujitokeza kwa ajili ya kazi hii kubwa sana ambayo ni kazi ya kuokoa roho. Naenda kusema kwamba amenukuu kitabu cha Yohana 3:16 anaposema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Wokovu wa roho ulikuwa ndio kusudi kuu ambalo kwa hilo Yesu Kristo alitoa muhanga vazi lake la kifalme na taji yake ya kifalme, utukufu wa mbinguni na ibada za malaika. Mpendwa mtazamaji, utakaposoma kitabu cha Filipi 2 mstari wa 5 hadi wa 9 ndipo ambapo utaelewa maneno haya mwandishi wa siku ya leo. Namna gani ambapo Yesu aliweza kuacha enzi, akaweza kuacha namna gani alivyokuwa anaabudiwa na malaika kule mbinguni, akaweza kushuka hapa duniani ili aweze kuokoa roho. Ndipo ambavyo tunaambiwa siku ya leo kwamba hitaji la mishonari huyu mkuu alikuja kwa kutafuta roho iliyopotea. Na anasema kwamba kafara iliyotolewa katika msalaba wa Kalvari ndiyo nia inayomtia shauku ya kuweka juhudi bila kuchoka na kuonesha bidii isiyokatizwa. Azama yake ni kuwa sitazimia wala kukatishwa tamaa. Huyu mishonari mkuu lengo lake ni kwamba hawezi kukatishwa tamaa, na ndipo anatupatia wito kwamba katika maisha hayo, na anasema wale wanaoyatoa maisha yao kwa ajili ya huduma ya Kristo wanajua maana ya furaha ya kweli. Maana yake ni kwamba mwandishi anatuambia kwamba kama utatoa maisha yako kwa ajili ya huduma hii ya kuokoa roho, basi kumbe wewe utakuwa na furaha ya kweli. Nafahamu mpenzi mtazamaji kwamba inawezekana furaha yako imekuwa ikiwa katika sehemu fulani, unapofaulu darasani au unapokuwa unasoma na umefanikiwa katika masomo, inawezekana ndipo unapata furaha, unapoona afya iko vizuri. Lakini mwandishi wa siku ya leo ametamani kutualika katika wito huu mkuu wa kimishonari, tukimfuata mishonari mkuu anayesema kwamba tujitoe kwa ajili ya hii huduma, na anasema kwamba shauku za watu wengi zipo hazipo kwa Kristo, na anahitaji kwamba watu wapatikane, mimi na wewe, ambao wataenda kuwavuta kutoka huko waliko dhambini na waweze kurejea katika nuru ya ajabu ya Kristo Yesu. Na anasema wao wenyewe wanakuwa kadri wanavyojaribu kuwafikia wengine. Kumbe unapokuwa unafikia mwenzako kwa ajili ya habari njema, hapo ndipo ambapo unakuwa. Na anamaliza kusema kwamba tamaa ya choyo ya kutaka makuu hukemewa na kukutana kila mara na shauku imezayo ambayo ni ya shauku ya juu na takatifu. Kumbe Mungu anabadilisha kupitia hii nguvu ya kuokoa roho. Tafakari ya leo inasema, ninawezaje kutumia karama zangu kuwasaidia wengine kuokolewa? Mpenzi mtazamaji, je, umepewa karama gani?
Hebu tafakari asubuhi ya leo, na unapotembea katika siku ya leo yote utafakari karama ambayo umepatiwa na Mungu. Je, utawezaje kuitumia katika kuleta roho? Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katusaidia katika somo letu hili la siku ya leo. Tunapomwangalia mishonari huyu mkuu, anatualika kwamba tuweze kuwa wamishonari wengine wasaidizi wake. Mungu wetu wa mbinguni, ni kweli kwamba tunazo matamanio mengi, lakini katika wito wa siku ya leo tumeambiwa kwamba tuweze kwenda kuokoa roho zilizopotea. Katupatia wito huo mkuu katika jina la Yesu, amina.